Wafula na niko hapa na siku zote ndatetea Mkenya daima. Hii vitu ambayo serikali inafanya is just painting the old buildings on the walls. Wanasema ya kwamba wanaempower vijana, wanaempower kina mama, wanasaidia watu, lakini hiyo yote ni uongo. Mr. President, I want to tell you one thing, that you cannot stop diarrhea by suturing an anus. There is no way, my friend. Lazima ureview the patient, udiagnose, then give the right treatment for these people to heal. Huwezi enda kila wakati unaenda shortcuts. Huwezi ita vijana pale State House unapatia kijana 2000. No way. Ungeacha huyo kijana aendeshe nduthi huko, nduthi yenye alikuwa amezoea. Ungeacha huyo kijana aende huko chomelea, aende kila siku venye alikuwa anaenda. Kutoka town kuchukua Uber ya kwenda State House yenyewe ni 2500 kwa sababu anajua anaenda kupata pesa. Kutoka town kurudi huku ghetto bado ni pesa. Huyo kijana leo si amepata hasara? Kwenda na kurudi fare peke yake, hiyo ni hasara. Mr. President, hii story ya kudanganya watu na empower watu, there is no any idea there. Saa hizi viongozi wengi vitu ambazo wanafanya ni kwamba wanaenda njia ya mkato, na njia ya mkato saa hizi hakuna. Unapata saa hii walimu wengi walisema waliongezewa salary na mtu anapata 39 39 bob peke yake Kenya shillings kwa mshahara yake increment. Unapata wanakuambia ya kwamba kuna madawa kwa hospitali, lakini in really sense is only empty buildings. Saa hii mtu yuko hapa anatuambia anaempower youths, anaempower kina mama. Hiyo pesa tunapoteza bure. Tuliona juzi Kasarani, hatukatai hiyo story ya motivation ya maplayers, lakini unajua Mr. President, unajua ya kwamba wasichana walimaliza ligi, timu ya wasichana yenye ilichukua ligi Kenya Police hawakupewa anything. Hao wasichana sahii wanafeel aje ukipeana 1 million every player wa Harambee Stars? Hatukatai. Wewe unajua National Super League NSL team hakuna yeyote mwenye anapewa kitu, no even allowance. Player ametoka Kajiado FC ana travel mpaka Kwale, there is no traveling allowance. Yuko na familia, ameacha nyuma mtoto, hakuna kitu anaenda kupewa. And you are here saying that you are going to motivate people. Wacha kuanza kukula kitu kuanzia juu bwana. Anza kwa mzizi huku chini. Kama tunang'oa hii mti ya shida mingi, hii mti ya corruption tunataka kung'oa kuanzia chini. I want to tell young leaders that whoever want to reach in that parliament in a political or in a ballot way, that saa hizi lazima tujiamini na lazima tutoe hao wazee waende nyumbani. Saa hizi bwana, wewe ukiniita mimi nitachukua majani yako. Tutakula kwa two term na tutalala kwa one term. Hiyo ndio kitu mimi naweza waambia. Tutakula pesa yenu. Na hao vijana leo wameonekana huko, wanatoka Kariakoo, wametoka Huruma, Dandora, Kibera, huko kote Kayole, wamekuja kwa sababu ya njaa. Lakini ukweli ni kwamba mngewaambia kitu ya kwanza washike kura. Wakishashika kura, msisitize hiyo siku hata mlale nao ndio wapigie kura. Na bure hao vijana hata some of them we know them. They can't vote for you. They can't. Bado wanasema one term kwa sababu ya njaa tu imewaleta pale. Mr. President, it is high time. Saa hizi hao watu wenye wanakuambia ati two term, two term, hiyo ni uongo. Hata kina Sakaja huyo amekwambia mbwekse sijui nini nini. Hakuna kitu kama hiyo, ni kwa sababu tu anataka aingie 2027 tena, lakini ukweli anajua ya kwamba ground ni moto, ground ni moto bwana. Watu wanataka wafanyie kazi. Hii story ya painting, painting, painting na kusafisha jina, hakuna kitu kama hiyo. Vijana wetu sasa hivi wanateseka. Huko mahospitalini hakuna madawa.
Saa hii SHA tulisikia juzi ya kwamba SHA hiyo system imehang juzi. Kwa nini ina hang? Tunasikia pesa ilipotea kwa eCitizen. Kwani eCitizen ni nini? Wewe Ruto, Mr. President, ukitaka kunipatia pesa lazima ipitie kwa agent. There is no way pesa inapitia kwa agent ndiye nifikie. Kama ni kutupatia pesa, give the money direct bwana. Stop using agents. Stop using involving third party. Hatutaki mambo ya cartels katikati. Na hii pesa ya eCitizen mtuambie ilienda wapi? Hao wenye wanasanya ushuru, kwani KRA inafanya nini? Yenye hamtaki ifanye kazi. eCitizen ilikuja kwa nini? Na pesa mbona inapotelea huko? You have to mention those people who have gone with the money. You have to mention. Asanteni sana.